Afrika, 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 Afrika.
Oh yes, mtazamaji wa TechAfrica TV, as you told hapo mwanzo nimekuambia kwamba sisi tumedondoka ndani ya jiji la Arusha. ACA Massive, tunachili hapa, tunakuletea story na wana, au sio bana? Sisi tumekuja kujimwaga hapa katika jiji la Arusha ambapo tupo katika eneo la kwa Morombo, kwa Morombo Arusha. Hapa ndipo ambapo wanapotolea mbuzi mashati, au sio bana? Mbuzi nini, masuala yote ya manyama nyama, masapta sapta yanakuwa yanapatikana hapa uzuri zaidi na zaidi. Wana kibao kama wote. Sisi tumekuja kwa ajili ya mchongo mmoja tu kusababisha Nandy Festival 2021. Wanakuambia lazima wakae, yani wao watakaa tu. Kama ukifika jiji la Arusha, kama hujatoka kwa Morombo, basi utakuwa kama vile hujafika jiji la Arusha, utakuwa unazingua. Ni kama vile jiji la Dodoma, ukatua pale Area C, ukatua pale Chakoni, na masuala mengine kama hayo bana. Sisi tupo Arusha hapa ambapo kubwa zaidi na zaidi Nandy Festival ina happen hapo katika viwanja vya Eden Garden pale maeneo ya Njiro A Town A Civ A C A Massive. Sisi tunakuja kukiusababisha sisi kama TechAfrica TV, lengo letu kubwa ni kuhabarisha, kukuelimisha, lakini unajua sometimes mawazo yale manini, sometimes unahitaji kurelax na show kali kama hivi na masuala mazuri mazuri kama haya. Hapa ni manyama manyama tu bana, nipo na wadau kibao hapa bana, naona masuala manyama manyama kama hivi bana, inakuwaje?
Kawaida kabisa.
Kama kawaida. Naona vibe kama lote hapa. Bana, kama nilivyokuambia mtazamaji wa TechAfrica TV, hapa ndio eneo la Morombo ambapo wanauza sana mbuzi hapa, masuala ya manyama na nini, ni sehemu ambayo inatengeneza uchumi mkubwa sana katika jiji la Arusha. Na mdau kama hapa unazungumziaje biashara ya mbuzi imekaje hapa mzee?
Sasa kwa mwezi huu bado haijakaa mkao kama bado sana.
Mbona kama hujachangamka mzee?
Okay.
Bana, jamaa kama vile anaogopa, yakwaje?
Eh bana, au sio bwana we? Sasa biashara ya mbuzi kabla na yeye na yumba yumba kidogo, sasa hivi bei ishapanda. Mguu 12,000, sala 12,000, mbavu 7,000, mkono 7,000.
Watu wanapendelea sana upande gani wa mbuzi nini? Unakuta mwingine anataka hiki nataka hiki, sehemu gani ya mbuzi wanapendelea?
Kwa maana wateja wengi wanapenda salala nzuri laini kwa sababu ni kiuno. Sikia utatimba wote bana mbuzi wote sasa utakuja kumsupport Nandy kama Nandy.
Unapenda nyimbo gani kutoka kwa Nandy?
Napenda Aibu.
Aibu mzee, mtoto wa kiume aibu, au sio? Unaona aibu?
Aibu, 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 aibu. Napenda sana hiyo hapo hivyo Aibu, naipenda sana nyimbo ya Nandy Aibu.
Unategemea kuona msanii gani mwingine anaangusha bonge la burudani, bonge la joints?
Napenda sana Jux, napenda sana na Shetta, Mr Blue, nawapenda sana wote wa Billnass, nawapenda sana Darasa.
Napenda sana Nandy, yeye anapenda ngoma ya Aibu. Ni mshikaji lakini so case so mbaya, so far so good. Nandy pia anafanya vitu vizuri, lakini pia kuna wasanii, kuna listi moja kubwa sana ya wasanii. Lakini sisi moja kwa moja tuna move on katika washikaji wengine ambapo sisi nimekuambia tu hapa ni masapta sapta, mnyama mnyama. Naona jamaa anageuza geuza nini pande kwema.
Kwa hiyo niambie.
Shwari kama kawaida.
Kama kawa.
Naona mambo fresh fresh hapo, nini kimewaka?
Kama unavyoona mwenyewe, kama kawaida tunapambana, tunakomaa na jiji. Lazima tufanye kazi vijana kama unavyoona mwenyewe hapa.
Kwa msimu huu wa Nandy Festival ambapo inakwenda ku happen ni muda sio mrefu. Wateja wanakuaje, biashara inaendaje hapa?
Nandy Festival ina vibe lake kusema kweli, kwa sababu ni festival ambayo ina mvuto wa kipekee. Kwa hiyo tunashukuru pia wateja leo, vibe kama unavyoona wateja wako wa kutosha na mishemishe zinaendelea vizuri kabisa.
Unapenda muziki?
Sana.
Unategemea kuona kitu gani leo katika show moja ya Nandy?
Nafurahia sana kuja kumshangilia Nandy leo kwa sababu Nandy ni msanii pekee ambaye anajituma na isitoshe ni mwanamke anajituma, anajitambua na ni msanii ambaye anapenda kazi yake.
Nyimbo yake yoyote unaipenda?
Napenda ya Kivuruge na nani na ile aliyoimba na Harmonize ile.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au na tena maumivu dawa niwe mnyonge. Wewe unakuaje?
Sana oji sana inakuwa kama dawa fresh kabisa.
Oji kama kawaida? Fresh? Yetu ni hivi kitu.
Ni ente ase.
Naona mambo fresh hivi, masuala manyama nyama nini?
Mambo ya manyama manyama
Naona jamaa yetu anakata pale mapande fresh kabisa, ni vedi yani. Bana, bila shaka umesikia mchongo wa Nandy Festival.
nimeusikia ase.
Utegemee kitu cha aina gani ama unategemea kuona kitu cha aina gani kwenye mchongo huu hapa mzee?
Kwenye mambo ya Nandy Festival si ndio? Yaani mimi mambo ambayo nategemea mtu ambaye nimemkubali Nandy alivyomleta Chuga. Kwanza ni watoto wa nyumbani weusi, pili Mr Blue nimemkubali ase, afu na huyu mtoto wa Nigeria huko Swindo J Boy. Ba, yaani hatari ase. Yaani hapa yenyewe namalizia mboga. Baadaye uhakika.
Weusi, nyimbo gani ambayo unaikubali sana mzee?
Sio gere ase.
Kama unachukia mami wai.
Sio negere.
Sasa sikia, sasa hivi memba mmoja wa kundi la Weusi Nikki wa Pili ameshaenda kuwa mheshimiwa sasa hivi.
Una neno gani ambalo unaweza ukawashauri weusi kama weusi? Je, unahisi weusi ndio itakuwa chance yao kuterereka au ya kudrop kidogo kulingana kwa sababu memba mmoja anang'oka pale?
Hamna, weusi hawezi kuteleleka kwa sababu ile si brand kubwa. Ile brand kubwa na imeshajibrand yani kimataifa. Umeshaona G yuko vizuri, Lodi yuko vizuri, au sio bwana? Joe yuko vizuri. Kwa hiyo hamna kuteleleka, ni kwamba tu Mungu atazidi kuwa bless. End of the day Mama Samia anamchukua Joh Makini na yeye huyo hapo juu.
Mnatamani na Joh Makini naye aende juu hapo, au sio?
Ile rasta yake babangu akivaa hiyo suti.
Jamaa anapiga kamruzi kafurahia kuhusiana na yeye Joh Makini bana akapewa ile rasa yake nini, basi atakuwa amekaa vyedi zaidi zaidi na zaidi, au sio bana? Inakuwaje mzee kazi? Shwari.
Fresh.
Kuna mchongo wa Nandy Festival una happen sasa hizi. Kwanza unapenda music?
Ndio napenda sana.
Ukaambiwa Nandy sasa hivi anafanya vizuri, anakuja vizuri. Nyimbo gani ya Nandy unaikubali?
Nyimbo ya Nandy mimi naipendaga Dumi Dumi.
Dumi dumi, unaipenda ile?
Naipenda sana.
Aloimba na Joeboy. Na nani Billnass?
Binafsi ndio.
Kwa nini unapenda Dumi?
Ile nyimbo inaniingia tu kwa sababu kuna demu fulani ambayo nilikuwaga nampenda sana.
Tuanzie hapa kwa demu hapa mzee. Yaani ukisikiliza ile nyimbo pale, kwani alikufanyaje mpaka yule demu unamkumbuka mpaka sasa hizi?
Kuna vitu tu alivyonionyeshea ndio maana nimemkubali kinyama.
Masuala fulani hivi yale. Basi shukrani kwa time yako. Bana mtazamaji wa TechAfrica TV, nimekwambia tupo katika eneo la Morombo, tupo kwa Morombo hapa bana, hapa Arusha ambapo ni masuala ya manyama nyama nini namuona dada yetu, dada. Dada yetu. Mambo?
Poa.
Sio ni aibu bana dada yetu, kwema?
Kwema.
Uko poa kabisa?
Kabisa.
Sasa hivi kuna issue ya Nandy Festival ambayo inakwenda ku happen sasa hivi. Wewe kama mdada afu Nandy ni mdada, tutegemee kitu gani kutoka kwa Nandy ama kitu gani unategemea kukiona kwa Nandy?
Akiperform vizuri.
Performance nzuri. Nandy unampenda nyimbo yake yoyote, nyimbo gani unaipenda sana wewe kwa Nandy?
Nyimbo zake zote ni nzuri.
Wanasema wadada wengi siku hizi wamehamia kwenye hip hop, kuna mabantu pale wanakuja nini, kuna Young Lunya. Wewe unapenda hip hop?
Pia napenda.
Unapenda hip hop? Msanii gani wa hip hop unamkubali sana Bongo Land hapa?
Wengi wengi wa sasa hivi siwafahamu, nilikuwa nawafahamu wa zamani.
Unafahamu wa zamani? Vipi kuhusu Bonta Maarifa?
Sijajua ila
Watengwa na watengwa nasikia hapa Arusha fresh sana na wanakubalika.
kabisa.
Basi sawa, shukrani kwa time yako dada nani vile?
Shamimu.
Dada uchangamke basi.